Yawezekana kwamba hali ya maisha unayopitia sasa hivi ni kwa sababu ya jina ulilonalo. Ila sisemi kwamba wewe una jina baya, bali ni swali la kujiuliza wewe mwenyewe endapo jina lako linamaanisha nini. Lakini pia majina yamekuwa ni mengi siku hizi, kando na yale yanayobandikizwa watu maarufu. Jambo ambalo watu wengi hawajui ni kwamba 93% ya majina kote ulimwenguni yalianzia katika bara la Uropa. Hapa kwetu mtoto anapozaliwa jina la kwanza tunalompa ni la Kimombo, halafu la pili tunafuatisha jina la ukoo. Sasa sina shida kabisa na jina la ukoo, maana natumai wengi wetu tunafahamu vizuri kabisa uhalisia wa majina katika jamii zetu. Sasa kwa mfano nikupe jina kama vile Bella. Kweli kabisa kwamba jina hili ni zuri, lakini kwanza tujiulize nini maana yake. Sababu hili ni jina ambalo linapendwa sana katika jamii zetu. Bella ni jina lenye asili ya Kiebrania au kipenda Hebrews, ambapo maana yake ni mharibifu. Sasa unapobarikiwa kuwa na mtoto na kuamua kumpa jina kama hili, basi jua kwamba umemvisha nuksi ya uharibifu ndani yake. Na endapo atakosa kuwa na usaidizi vizuri akiwa utotoni, basi huenda akawa mtu mbaya sana katika jamii, maana mambo mengi atakayojihusisha nayo yataanguka. Jina lingine ambalo pia watu wanakosa kulielewa ni jina Mary au kipenda Mariamu. Hili ni jina ambalo linapendwa sana hasa katika familia zinazomcha Mungu, maana watu wanahusisha jina hili na Mariamu, ambapo ni mamake mzazi Nabii Isa au Yesu. Jina hili pia ni la asili ya Kiebrania, ambapo inamaanisha uchungu. Sasa hata wewe pia chunguza mwanamke anaitwa Mariamu au Mary, muda mwingi atajikuta katika machungu ya kimaisha. Kwa mfano, anaweza kuolewa lakini akose kupata mtoto, au apate mtoto katika ndoa yenye uchungu na misukosuko. Kwa kifupi ni kwamba popote atakapofika mtu huyu, basi atakuwa na malaika wa uchungu ndani yake, maana hata maandiko matakatifu yanasema majina yetu ni malaika wanaotulinda. Jina lingine ambalo unafaa kuwa makini nalo unapolitumia ni jina Claudia. Japokuwa jina hili halitumiki na watu wengi, lakini pia wachache wanaolitumia hawajui maana yake. Sasa hili jina linatokana kwa lugha ya Kifaransa ambapo maana yake ni ulemavu. Kwa hiyo fahamu kwamba unapoamua kumuita mtoto wako jina Claudia, basi ujue ya kwamba umempa uwezekano mkubwa wa kuchukua ulemavu katika maisha ya ujana wake. Kuna majina mazuri sana ambayo tunaweza kupatia watoto wetu na yasiwadhuru kwa ubaya. Sasa kabla hujaamua kutoa jina kwa mtoto wako, tafadhali tazama video hii, maana watoto tunaozaa leo ndio viongozi na mitume wa kesho. Mungu akubariki.